Ni kwa sababu siku ya leo ni siku ya ajabu ambayo Mungu wetu ametufanikisha kuwa katika nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu ni siku ya kufufuka au tunakumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na kufufuka kwake ni kwa ajabu, ni kwa sababu alifufuka, alafu akaenda akawakilisha damu yake madhabahuni mwa mbinguni, ikakubalika mahali pale, ndiposa hata nasi majina yetu yakaandikika katika kitabu cha uzima. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ile damu ilituosha tukarudi vile Mungu alitaka, kwa
Sijui.
Kuna brother.
sababu tulikuwa tumepotea na tukawa watumwa wa dhambi.
Kuna sister.
Bwana asifiwe sana.
Eh, kwa nini ambaye anampata?
Na tukatolewa katika ule utumwa na kifo cha Yesu Kristo,
Unaenda kwetu?
Eh?
damu yake
Unaenda kwetu?
Si tukitokea nasi tunaona salia.
ikatuosha ule utumwa, na sasa tukabadilika kama vile neno lilituambia asubuhi ya leo katika Sunday school, ati tutabadilika.
Kuna sister moja.
Bwana asifiwe sana.
Wewe uko nayo.
Tulibadilishwa kutoka hali ya utumwa tukawa warithi.
Uko nayo.
Bwana asifiwe sana. Mtumwa akiwa pahali au akiwa kwa boma fulani, hakuna kitu kinakuwaka ni chake na hakuna siku yeye atakuwa mrithi, lakini wana wenye ile boma ndio huwa warithi wa mali yote ya ile boma.
Kuna moja. Wewe kuna kuna wawili. Eh,
Bwana asifiwe sana.
kunayo wawili, si ndio?
Kwa hivyo ni vema tukashangilia, tukafurahia, kwa sababu wakati tulikuwa watumwa wa dhambi hatungerithi chochote.
Eh.
Bwana asifiwe. Na kwa kifo chake Bwana Yesu Kristo tumefanyika wana wa Mungu, tumefanyika matajiri, tumefanyika wafalme, kwa sababu Mungu wetu hivyo ndivyo alivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumekuwa tayari watu ambao wamebadilika, hata ikawa tuko katika huu ulimwengu tu, tuko katika ulimwengu ambao ni wa Baba wetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata mamlaka tumepewa katika huu ulimwengu tutawale, kwa sababu ni mali ya Baba wetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tufurahie, tushangilie, tukikumbuka kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo ambao kweli kumetuletea utajiri mkubwa. Bwana asifiwe. Na ndiposa nasema msihangaike mioyo yenu kwa sababu unanitumainia mimi. Bwana asifiwe. Kwa sababu anatuambia tusihangaike ni kwa sababu alikuona wewe unafaa. Na nilikuwa nikikumbuka kuna mwimbaji ambaye aliimba otolewo nile Joshua no kena Kalebu no nani warorire. Bwana asifiwe sana, kwa sababu Mungu aliona wanafaa kurithi ya nchi ya Kanaani ambayo ilikuwa ni ya baba yao Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Na ilikuwa ahadi ya Mungu ambayo alimpatia hiyo nchi Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nina ile furaha kwa sababu ya kufanyika mwana wa Mungu, na tayari nimefanyika mfalme wa kutawala katika huu ulimwengu. Bwana asifiwe. Na katika hali ya kutawala, kama vile tumesikia kwamba Ibrahimu na Isaka walibarikiwa na mali, hata Yakobo alibarikiwa na mali na walibarikiwa na watoto, kwa sababu Ibrahimu alibarikiwa na Isaka na akabarikiwa na Ishmaeli na akabarikiwa na watoto wa Ketura, na akawa baba wa taifa kubwa kupitia Isaka. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo tumefanyika kwa sababu sisi ni warithi. Kwa hivyo Mungu aliweza kuwabariki hao watu wake, ndio akuwe akikamilika katika maisha yao, kwa sababu hawataonekana hoe hawe. Bwana asifiwe.